Na kama kuna mahala ambapo inampasa Muislamu aweze kushikilia vizuri katika ibada, basi ni katika kumi hili la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ipo hadithi ya Mtume inayosema innamal a'malu bikhawatimiha, matendo ya wanadamu huwa yanatazamwa mwishoni. Mwanadamu amemaliza vipi umri wake, amemaliza vipi matendo yake, Mwenyezi Mungu anatazama hapo. Unajua historia ya watu wengi zamani, tuliokuwa wengi zamani humu ndani, kuna watu walikuwa wezi, wengine majambazi, wengine walikuwa walevi, lakini leo tunapozungumza wapo katika majumba ya ibada wanasali. Sasa Mwenyezi Mungu hatazami zamani wewe ulikuwaje. Mwenyezi Mungu anatazama mwisho wako wewe ulikuwaje. Afa Allahu amma salaf. Mwenyezi Mungu anasamehe yale yaliyopita yote. Doesn't matter wewe ulikuwa unakosea kwa kiwango gani. Unajua kuna watu wanaishi kwenye kile kitu wanaita living in the past. Yaani kuna mtu anaishi katika maisha yake yaliyopita nyuma, kwamba mimi bwana zamani nilikuwa hivi, kwa hiyo kwa kuwa nilikuwa mlevi, nilikuwa nakaba watu, Mwenyezi Mungu mimi naona hawezi kunisamehe. Kuna watu wanaishi katika mtazamo huo, lakini Mwenyezi Mungu anasamehe yale yote yaliyopita, bali Mwenyezi Mungu anatazama kule mwishoni, umemaliza vipi uhai wako. Binadamu hawa wapo katika makundi manne. Kuna watu wamezaliwa wakiwa waovu mpaka wanakufa ni waovu. Yaani kuna mtu tangu anazaliwa yeye ni muovu tu mpaka anakufa ni muovu tu. Na kuna watu wamezaliwa ni wema mpaka wanaingia kaburini watu wema, wapo watu wa aina hiyo. Na kuna watu ambao walikuwa wema baadaye mwishoni tukaanza kuwakuta kwenye vilabu vya pombe. Lakini zamani mtu alikuwa mwema, lakini unashangaa ghafla unamkuta mtu yupo kwenye vilabu vya pombe, na mpaka anafariki mtu yupo kwenye vilabu vya pombe. Lakini kuna mtu wa sampuli ya nne, zamani alikuwa muovu, baadaye unamkuta yuko msikitini ni mutaabadi, anafanya ibada. Yaani wanadamu wanakuwa katika kategori hizi nne. Kwa vyovyote vile lazima utakuwepo katika kundi hili. Katika makundi haya manne kuna kundi mojawapo utakuwepo, kwa sababu kila mmoja ana historia yake katika maisha. Kila mmoja ana historia yake katika maisha. Siku moja nilikutana na rafiki yangu mmoja, alikuja pale msikitini kwangu Mtambani Kinondoni. Alivyokuja pale, sasa siku nyingi tulikuwa hatujaonana, alikuwa hajui kama mimi ndo imam pale. Sasa alipofika akaanza kuniita Macheda vipi? Zamani wakati nacheza mpira nilikuwa na jina langu naitwa Macheda, nilikuwa nacheza midfield. Sasa akaniita Macheda vipi? Nikamwambia natulia, mimi imamu hapo najua msikitini. Yeye alikuwa anajua bado mimi nipo kwenye viwanja vya mpira nacheza mpira, kumbe hajui mwenzake sasa hivi ni imamu. Kwa hiyo kila mmoja anakuwa ana historia yake kwenye maisha, na kila mmoja aliyekuwepo hapa ana mapito yake kwenye maisha. Ukikaa ukitafakari, unajua wewe zamani ulikuwa nani mpaka leo upo katika hali hiyo uliyokuwepo. Kwa hiyo kwa vyovyote vile mwanadamu anakuwa na maisha yake ambayo aliyokuwa ameyapitia. Sasa yote hayo Mwenyezi Mungu ayatazame. Innamal a'malu bikhawatimiha, matendo ya mwanadamu yanatazama mwishoni, kamalizaje uhai wake. Hilo ndio jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala analitazama. Ukisoma kwenye Riyadhus Salihin kuna ile hadithi ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anaielezea yule mtu ambaye aliyekuwa ameua watu 99 na kisha akaenda kutafuta fatwa kwa shekhe kwamba mimi naweza kusamehewa madhambi yangu. Shekhe akamwambia wewe huwezi kusamehewa kwa dhambi hiyo uliyoifanya, kuua watu wengi kiasi hiko. Akamuua na yule shekhe mwenyewe aliyotoa fatwa. Maana wakati mwingine fatwa hizi lazima utazame unayempa fatwa nani. Fatwa wakati mwingine inategemea na zama, inategemea na aina ya mtu. Yaani kweli yawezekana fatwa inasema hivi, lakini yule unayemwambia ni nani? Ndio maana Mtume iliwahi kutokea alitoa fatwa mbili, yani swali ni moja lakini fatwa zilikuwa mbili tofauti.
Alikuja mtu mzima kwa Mtume akamwambia, Mtume, mimi naweza kucheza cheza na mke wangu mchana wa Ramadhani? Mtume akamtazama, kwa kuwa ni mtu mzima, akamwambia unaweza kucheza naye, kwa sababu Mtume alikuwa kashaona kwamba huyu mzee hana shughuli tena. Kashamtazama akaona huyu mzee hana shughuli, hata kama akicheza na mke wake shughuli imekwisha. Waman nu'ammiruhu nunakisuhu fil khalqi afala yaqilun, yule ambaye tunamzidishia katika umri tunampunguzia katika maumbile. Zamani kama ulikuwa unaweza kukimbia kilomita 3, ukishakuwa na miaka 80 huwezi yale. Kwa hiyo Mtume akamwambia wewe unaruhusiwa kucheza na mke wako. Akaja kijana kwa Mtume akamuuliza, Mtume, mimi naweza kucheza na mke wangu mchana wa Ramadhani? Mtume akamwambia a, hairuhusiwi kucheza na mke wako. Kwa nini? Kwa sababu alijua yule ni kijana, shahawa yake au matamanio yake ni ya juu sana kuliko ni yule mzee. Kwa hiyo swali lilikuwa ni moja, lakini Mtume alijibu katika majibu tofauti. Na kuna baadhi ya wakati huwa inakuja katika hali kama hiyo kwamba mtu anaweza akakuuliza swali ukamjibu tofauti na akaja mwingine ukamjibu tofauti, kutokana na zama na hali ya jambo lenyewe jinsi lilivyo. So kila fatwa huwa inatolewa tu. Iliwahi kutokea wakati mmoja zama za al-Imamu Malik, kama sijakosea, zama za al-Imam Malik ndiyo ilitokea mtu mmoja muoshaji maiti, mkono wake ulikwenda kunasia katika tupu ya maiti. Muoshaji wa maiti mkono wake ulinasa katika tupu ya maiti. Sasa mkono baada ya kunasa ule, watu wakawa wanajiuliza sababu ni nini iliyopelekea mpaka huyu kwanza mkono wake unase katika tupu ya maiti. Lakini pia wakawa wanatafuta fatwa, fatwa yake ipoje? Je, tukate tupu ya maiti au tukate mkono wa yule muoshaji? Maanake lazima maiti izikwe na mkono umenasia pale. Tukate tupu ya maiti au tukate mkono wa muoshaji? Watu wakaanza kutafuta fatwa. Fatwa wanakwenda kwa huyu, wengine wanasema jamani, kateni tupu ya maiti. Wanakwenda kwa shekhe huyu, kila mmoja anasema jamani, kila mmoja anafanya ijtihadi yake. Fatwa zimekuja tofauti tofauti, lakini ikaenda kwa Imam Malik lile jambo. Imam Malik alipopelekewa lile jambo akauliza sababu iliyofanya mpaka yule mkono wake unase, akaambia wewe ulikuwa unamsema vibaya huyu maiti wakati unamuosha. Na kweli yule muoshaji ilikuwa anamsimanga yule maiti kwamba hii tupu yake imemaliza wanaume wengi sana hapa katika mji wetu. Kwa hiyo yule alikuwa anamsimanga yule maiti, ndio mkono wake ukanasa. Sasa Imam Malik akamwambia fatwa yake huyu lazima atiwe viboko. Fatwa yake huyu lazima atiwe viboko. Na kweli yule muoshaji alipotiwa viboko ule mkono ukaondoka pale, kwa sababu alikuwa amemdhalilisha, ameongea maneno ya ajabu ajabu kuhusu yule maiti, na hali ya kuwa yale maneno hayakuwa ya kweli. Na ndio unaona katika sheria ya Uislamu mtu akizusha maneno yale yakawa sio ya kweli, yakawa hayana ushahidi, basi miongoni mwa adhabu yake ni kuchapwa viboko. Katika sheria ya Kiislamu anachapwa viboko yule mtu, kama unavyoona wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama iliwahi kutokea kashfa moja. Mama Aisha alisingiziwa kwamba amezini na sahaba alikuwa akiitwa Safwan. Sasa akatokea mtu mmoja akapeleka taarifa za uongo. Manake ilikuwa katika msafara, Mama Aisha ilikuwa yupo katika ngamia, ngamia alikuwa na kijibanda kile. Sasa msafara unakwenda ukafika mahala ukasimama, Mama Aisha akatoka kwenda kujisaidia. Msafara ukaruhusiwa kuondoka bila ya kujua kama Mama Aisha karudi ama hajarudi. Basi msafara ukaenda ukamwacha Mama Aisha. Sasa kuna watu walikuwa wako nyuma masahaba, wao ilikuwa kazi yao kuangalia kama kuna kitu kimedondoshwa kwenye msafara, ndio walikuwa wanaokota okota. Sasa wakati wanakuja wakamkuta Mama Aisha yupo pembeni kwenye kijimti kalala pale. Vipi msafara umemwacha? Sahaba yule akamchukua, akiwa alikuwa akiitwa Safwan, akamchukua Mama Aisha akampandisha kwenye farasi akapanda, wakawa wanarudi. Walipokuwa wanarudi, wakati anafanya lile tukio la kumpandisha farasi na wakati wanarudi, kulikuwa na mtu mmoja alikuwa akiitwa Mistah ibn Uthatha, au watu wengine wanamuita Mistah ibn Athatha.
Yule bwana aliona lile tukio wakati mama Aisha anapanda farasi na yule bwana mpaka anaondoka naye kurudi naye. Yule bwana akatoka mbio kwenda kupeleka taarifa ya kwamba Safwan amezini na mama Aisha, which is not true, kitu ambacho hakikuwa cha kweli, lakini yule bwana alipeleka taarifa za uongo. Taarifa ile ikampata mtu mmoja alikuwa akiitwa Abdullah ibn Ubay bin Salul. Huyu bwana yeye alikuwa ndo raisul munafiqin. Akaipata taarifa ile akaanza kueneza habari kwamba jamani, mke wa mtume kazini, kazini. Lengo lake ilikuwa ni kumchafua bwana Mtume Muhammad, ndio lilikuwa lengo lake. Na wanafiki ilikuwa kazi yao kutafuta weakness, watu watapata mapungufu ya mtume ili waweze kumchafua. Lakini bana Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake ilikuwa haiwezekani kumchafua mtume, na kila aliyepanga kumchafua mtume alijikuta yeye anaingia kwenye mtihani, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema warafa'na laka dhikrak, tumeunyanyua utajo wako bwana Mtume Muhammad. Sasa yule bwana akaeneza taarifa kwamba mke wa mtume amezini, amezini. Mtume taarifa ikamfikia, akapata tabu sana mtume jambo lile, tabu sana ikamjia jambo lile. Unajua ukisikia jambo kama hilo lazima upate sababu mtume ikawa, na unajua mtume alikuwa akimpenda mke wake mama Aisha. Sasa alikuwa hajui kama ni kweli au sio kweli. Abubakari akamuita binti yake Aisha, anamuuliza, hivi ni kweli umefanya? Mama Aisha anambia, wallahi naapa kwa Allah mimi sijafanya kitendo kama hiko. Sasa hakuna anayejua ukweli, taarifa zinaenea za ovyo. Basi ikafika mahala jambo lile akaja kuliamua Allah subhanahu wa ta'ala, ndio aliyekuja kuthibitisha kwamba jambo lile sio la kweli. Qur'ani ikashuka, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum, hakika ya wale ambao wanaokuja na uongo ni kundi katika nyinyi. Mwenyezi Mungu anamthibitishia mtume kwamba huo ni uongo, kuna watu wamezusha huo uongo. Sasa baada ya kuthibitika kuwa ni uongo, yule sahaba ndio akachukuliwa akatiwa viboko kwa sababu alizusha habari za uongo. Na hapo unapata funzo. Kuna funzo moja unalipata hapo kabla sijaendelea mbele. Funzo unalolipata ni kwamba usio mwepesi kwenda kuropoka ropoka kwenye habari za watu. Qur'ani inasema ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, mtu akikujieni na jambo tafuteni kwanza ubainifu wa jambo lile ni la kweli. Na imekuja kwenye qiraa nyingine in ja'akum fasiqun binaba'in fatathabbatu, yani unaweza ukasoma hivyo in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, unaweza ukasoma hivyo. Na imekuja katika qiraa nyingine in ja'akum fasiqun binaba'in fatathabbatu, mtu akikujieni na jambo tafuteni ithbati ya jambo lile ni la kweli. Sio umesikia tu fulani kafanya jambo kadha kadha na wewe umechukua unakwenda kueneza, una ithbati ya jambo lile. Kwa sababu sheria katika Uislamu ukiambiwa uthibitishe, ukishindwa unachapwa viboko. Unachapwa viboko katika sheria ya Kiislamu kwa sababu umezusha habari ambazo sio za kweli. Sasa na hii habari ya kuchafuana majina hii imeenea sana sasa hivi. Yaani mtu akipata taarifa anakwenda anaeleza fulani bwana, fulani hivi, fulani hivi. Hapana, unaporomosha heshima ya mtu, unaporomosha hadhi ya mtu katika kitu ambacho ni very expensive, ghali sana, cha thamani sana kutengeneza ni heshima. Yaani kama kuna kitu ambacho kina thamani kubwa kutengeneza ni heshima. Ukiona mtu ana heshima, ana hadhi katika jamii, ujue ametumia nguvu, gharama na muda, ndio maana unamuona ana heshima. Sasa wewe ukitoka ukienda kueneza tu fulani mzinifu, fulani anakunywa pombe, fulani kasema hivi, fulani, kumbe jambo sio la kweli. Je, ukiambiwa ulete ithibati, uthibitishe, unaweza kuthibitisha? Na katika Uislamu kuthibitisha jambo inataka kuwe na ushahidi. Unajua hata ishu ya uzinifu, yani unaposema kwamba fulani amezini na fulani katika Uislamu, yani lazima kuwepo na ushahidi uliokuwa kamili kwamba wewe umemuona huyu anazini, na sio umemuona anatoka gesti. Maana kuna baadhi ya wakati nimemuona anatoka gesti na mwanamke fulani bwana. Hapana, bado sheria ya Uislamu haijamtia hatiani kwamba huyu amezini kwa sababu anatoka gesti na mwanamke fulani. Yani sheria ya Kiislamu inataka wapatikane mashahidi yao ndio wathibitishe kwamba huyu kweli amezini.
Na sio tu kwamba kaonekana kamkumbatia, sharti ionekane kwamba huyu kuna kitu kimeingia kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. Yaani maana yake Uislamu unalinda heshima ya mtu, isitokee mtu akamchafua tu fulani kazini na fulani kafanya hivi. Zama za leo kila mtu anamchafua mwenzake. Siku moja niliwahi kuambia katika sheria za kidunia hizi, nilikuwa nazungumza pale msikitini kwangu Mtambani, nikamwambia katika sheria za kidunia ushahidi unazingatiwa katika mambo matatu. Kuna kitu kinaitwa ni expert witness, ushahidi wa kitaalamu. Yaani mahakamani utaalamu unaweza ukatumika kuwa ni ushahidi. Mfano, akifa mtu hapa akipigwa na kitu kizito kichwani, kisha ikawa haijulikani nani amemuua na kitu gani kimempiga, wakija wale askari watamchukua yule mtu watampeleka hospitalini, kisha kitafanyika kitu kinaitwa postmortem. Yaani utafanyika uchunguzi wa kitaalamu ili kuandaa ripoti maalum ya kuonyesha kwamba huyu ameuawa na amepigwa na kitu cha aina fulani. Kwa hiyo ule ushahidi ambao daktari atauandika, ile medical report, ile ripoti ya kidaktari ya kitaalamu, pia inaweza ikatumika mahakamani kama ni ushahidi. Kwa mfano, mtu akibaka, ni lazima daktari athibitishe kwamba huyu amebakwa na aliyembaka ni huyu, kwa sababu mbegu hii ndio ya huyu. Kwa hiyo ule ushahidi wa daktari unatumika mahakamani, inaitwa ni expert witness, ushahidi wa kitaalamu. Madaktari nao huwa wanatumika kutoa ushahidi. Sio daktari, hata injinia anaweza kutumika kuwa kama ni shahidi. Hata mkaguzi wa mahesabu auditor anaweza kutumika kama ni ushahidi wa kitaalamu mahakamani, unatambulika hivyo. Kisha kuna ushahidi wa aina ya pili unaitwa ni eye witness, ushahidi wa kuona kwa macho. Yaani mahakamani unaulizwa, umeona? Mahakamani wakati umemuona fulani bin fulani anafanya, mimi nilisikia nimeambiwa na fulani. Hakimu anachokifanya hapa inakuwa ni dismiss case hapa, hamna kesi. Yaani kwa sababu umesikia kwa fulani kwa fulani kwa fulani, yani an fulani an fulani, hiyo sio hadithi bwana. Yaani ushahidi ili umtie mtu mahakamani sharti kwamba mtu ione umemuona kwa macho anafanya. Sikumuona, basi hatuwezi kuzingatia kuwa ni ushahidi kwa sababu umesikia. Hapana. Kwa hiyo kuna eye witness, ushahidi wa kuona kwa macho. Alafu kuna ushahidi wa aina ya tatu mahakamani ukienda unaitwa ni character witness, ushahidi wa kitabia. Yeah, ni character witness, ni ushahidi wa kitabia pia nao unazingatiwa mahakamani. Yaani mtu anaweza akawa kaiba jinzi Kariakoo hapa maeneo ya Qiblateni, au kaiba kanzu hapo nje, kisha akakamatwa akaenda akafungwa pengine miezi 6, alafu baadaye yule mwizi alipotoka akahamia kwetu huko Mbekenyera huko Tegeta. Alipohamia Tegeta kule mtaani pakaibiwa kanzu. Palivyoibiwa kanzu, suspect namba 1 watu wakamtuhumu kuwa ni yeye, wakamkamata wakampeleka polisi, polisi mahakamani. Akienda mahakamani, hakimu akitazama kwenye record kwamba huyu bwana aliwahi kuiba kanzu Qiblateni, na kule Tegeta alipohamia mtaani pameibiwa kanzu, hakimu anaweza akamhukumu huyu kwa ushahidi wa kitabia kwamba huyu ana tabia ya wizi. Manake hapo napo lazima mtu uwe makini, tabia hizi na zenyewe huwa zinatumika mahakamani. Historia yako, una historia gani? Kwa hiyo huyu anaweza akaingia hatiani kwa sababu tayari kuna rekodi kule ya. Ndio maana mtu akiwa na rekodi ya mambo ya criminal wakati mwingine inakuwa ni rekodi mbaya sana. Yaani mtu akishakuwa na rekodi ya criminal inakuwa ni mbaya sana. Wakati mwingine mahakamani ukipelekwa na kule kuna rekodi kwamba uliwahi kufanya tukio la aina fulani, wanaweza wakajua huyu ni tabia yake huyu. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unaingizwa kwenye hatia kwa sababu ya tabia aina fulani. Kwa hiyo mahakamani pia ushahidi wa aina hiyo unazingatiwa. Sasa kwenye jambo lolote lile huwezi kuzungumza kama una uhakika na jambo hilo. Injaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu fatathabbatu, tafuta ithbati ya jambo hilo, je, ni la kweli? Kwa hiyo yule bwana yeye aliyekuwa anamtuhumu maiti kwamba huyu mzinifu hivi, haikuwa ya kweli, mkono wake ukanasa. Imam Malik akatoa fatwa kwamba huyu achapwe viboko, alivyochapwa mkono wake ukatoka. Taban. Kwa hiyo siku zote maisha ya mwanadamu, nirudi katika somo, maisha ya mwanadamu utazamwa Mwisho wake, kwamba amemalizaje uhai wake. Innamal a'malu bilkhawatimi au bikhawatimiha, matendo ya mwanadamu huwa yanatazamwa mwishoni mwake. Haijalishi mtu umeishi maisha ya aina gani, lakini je, umemalizaje uhai wako? Inawezekana wewe ukaishi maisha yako ya ovyo. Juzi nimeona kuna msanii mmoja anaitwa GIGY MONEY. Kuna msanii mmoja anaitwa GIGY MONEY, nimemuona. Kwa wale vijana ambao wanafuatilia watakuwa wanamjua GIGY MONEY ni nani. Maana katika watu ambao ukiangalia katika historia huko nyuma, huyo GIGY MONEY anatisha. Lakini juzi kaingia katika Uislamu. Lakini kwa mujibu wa hadithi ya Mtume, yule GIGY MONEY kwa kuwa katamka shahada kaingia katika Uislamu, Mwenyezi Mungu amemsamehe madhambi yake yote yaliyopita, yote. Haijalishi alikuwa na madhambi gani. Maanake kuna video za ajabu ajabu za GIGY MONEY, kuna mambo ya ajabu ajabu, yani unachokijua wewe katika ulimwengu huyo GIGY MONEY hakuna ambacho hajakifanya. Lakini juzi kaingia katika Uislamu. Sasa yule kwa mfano itokee baada ya kuingia tu katika Uislamu katamka shahada kisha akapatwa na umauti, yule anaingia peponi. Mwenyezi Mungu alishamsamehe yale madhambi yake yote. Innamal a'malu bikhawatimiha, matendo ya mwanadamu hutazamwa mwishoni kwake kamaliza vipi. Sio atumhukumu kwa sababu zamani alikuwa hivi. Atumhukumu mtu kwa sababu zamani alikuwa hivi. Yule alikuwa hivyo, hiyo ni past, inakuwa ni fi'il madhi, ni kitendo kilichopita. Lakini tutazama huyu mwisho wake imekuwaje. Allah subhanahu wa ta'ala anatazama hapo. Sasa tupo katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, yatakiwa kila mmoja ajipinde sana kuhakikisha anamaliza vizuri mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alionekana katika kumi hili la mwisho akifanya ibada tofauti na masiku mengine yaliyopita. Tofauti na masiku mengine yaliyopita. Ilifikia kiwango Mtume mpaka inafika mahala miguu yake inavimba. Alikuwa akifanya ibada Mtume mpaka miguu yake inavimba. Sikwambii leo imamu akiswalisha hapa wadhuha, yani kuna muumini kule wadhuha anaona ni sura ndefu, yani anakasirika kwamba imamu katuswalisha muda mrefu wadhuha. Yani anatamani ile inna atainaka, ile imamu aikate ile inna atainaka. Ndio zama tulizofikia leo, mtu anaona sababu, anaona tabu kusimama kiyama. Lakini Mtume ilifika mahala ilikuwa anasimama mpaka miguu yake inavimba katika kumi hili la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bali Mtume ilikuwa anahama, anatoka nyumbani kwake anahamia msikitini itikafu. Unajua nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama unavyoona madirisha ya upande wangu wa kushoto, upande wa pili hapo ndio ilikuwa nyumba ya Mtume. Kwa hiyo hapa ilikuwa msikiti, upande wa pili nyumba ya Mtume, na wakeze walikuwa, kulikuwa na vyumba tofauti tofauti upande wa pili. Kwa hiyo Mtume ilikuwa anahamia msikitini, na mpaka ikafikia mahala chakula kilikuwa kinaletwa wakati mwingine dirishani, Mtume kahama nyumbani kwake kahamia msikitini. Ilifika mahala Mama Aisha akawa anamuonea huruma mme wake kwamba lima tasna'u hadha ya Rasulullah, kwa nini unafanya hivi? Faqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, hali ya kuwa tayari Mwenyezi Mungu ameshakusamehe. Ikiwa kuna madhambi umefanya nyuma, Mwenyezi Mungu amekusamehe, na kama ikitokezea umefanya madhambi, Mwenyezi Mungu nayo pia amekusamehe. Maanake Mtume hakuwahi kufanya dhambi. Mtume hakuwahi kufanya dhambi. Mtume hakuwahi kufanya dhambi, ana isma. Yani isitokee mtu akasema kwamba Mtume kuna dhambi alifanya, wala hakuna dhambi aliwahi kufanya Mtume. Wala asitengeneze mtu hoja akasema ile abasa watawalla anjaahu al-a'ma wama yudhirika la'allahu yazakka, akasema kwamba Mtume pale alifanya dhambi, ila haikuwa dhambi. Yani kama kuna mtu ana ushahidi wa dhambi moja tu ambayo Mtume kafanya anipe. Japokuwa kuna baadhi ya watu wanasema Mtume alishawahi kufanya dhambi, alimdharau kipofu. Ni uelewa mbaya tu wa watu. Lakini Mtume alikuwa na isma, Mwenyezi Mungu alimpa isma, kinga maalum ya kumkinga na kila aina ya madhambi toka udogo wake mpaka kukua kwake, kabla hata Uislamu wenyewe. Mtume hakuwahi kufanya dhambi. Yani haijapatapo kutokea tuhuma mtaani kwamba Mtume katembea na binti wa aina fulani, haijapatapo, kwa sababu Mtume kaja kuoa akiwa na miaka 25. Kaja kuoa akiwa na miaka 25. Sasa miaka hiyo kuanzia toka alipobale Pengine miaka 14, 15, 10, haijapatapo kutokea tuhuma ya aina yoyote kwamba mtume kazini na binti haijawahi. Ndio ilifika mahala wale makafiri wakawa wanamuita as-sadiqul amin, alikuwa ni mkweli na muaminifu, kwamba hataki achwa na mabinti za watu, basi mabinti watabakia salama. Sikwambii wewe leo mtaani hapo, nani anaweza kukuachia binti yake akabakia salama? Sasa mtume alikuwa, kwa hiyo Mwenyezi Mungu alimpa isma, alimpa kinga maalum. Mama Aisha anamwambia, unafanya yote haya kwa nini mpaka miguu inavimba, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu amekusamehe madhambi, na kama ikitokezea utafanya madhambi Mwenyezi Mungu ameshakusamehe. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Mwenyezi Mungu analithibitisha hilo ndani ya Qur'an kwamba Mwenyezi Mungu ameshakusamehe wewe dhambi zilizopita, na kama ikitokezea Mwenyezi Mungu ashakusamehe. Sasa mtume ilikuwa anafanya ibada mpaka miguu inavimba. Mama Aisha anamuuliza, kwa nini unafanya hivi? Mtume anamwambia Mama Aisha, afala uhibbu an akuna abdan shakura. Imekuja katika riwaya nyingi hiyo hadithi, lakini chukua riwaya hiyo. Mtume anamjibu Mama Aisha, afala uhibbu an akuna abdan shakura, hivi mimi sitakiwi kuwa ni mja mwenye kuwa na shukurani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Yani mtume kufanya kwake ibada katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kwa sababu anajua kwamba kuna neema alizogewa na Allah, ana wajibu wa kumshukuru Allah, na moja ya njia ya shukurani ni kufanya ibada. Ndio maana unaona mtume ilikuwa anakesha usiku mpaka miguu inavimba kwa ajili ya ibada. Kwa nini? Kwa sababu anarudisha shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni nani anaweza kulifanya hilo kama alivyokuwa akifanya mtume katika zama tulizokuwa nazo? Tuna neema ngapi Mwenyezi Mungu alizotuneemesha sisi? Kwa nini hatukumbuki kurudisha fadhila na shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Mwenyezi Mungu anasema wa qalilum min ibadi ya shakur, wachache katika waja wangu ndio wenye kushukuru, wachache sana, wachache mno ndio wenye kushukuru. Kuna kisa kimoja huwa napenda kukipiga mimi na ningependa ni wasimulie hiki kisa. Ni qissatun waqia, qissatun waqia. Kilitokea katika nchi ya Basra, Iraq. Leo yaitwa Iraq, zamani ilikuwa ikiitwa Basra. Paliwahi kutokea mlemavu mmoja, ma indahu yadani wala rijlani wala ainani. Yule mlemavu ilikuwa hana mikono miwili wala hana miguu miwili na wala hana macho mawili. Mlemavu alikuwa hana mikono miwili, hana miguu miwili, hana macho mawili, hana. Mlemavu. Ukienda hapa mtaa wa Tandamti hapa, mtaa wa Tandamti hapa karibu na soko la Kariakoo hapa, kwa watu ambao kuna mlemavu mmoja wanamjua, mikono humu hana na miguu humu hana. Kuna mlemavu mmoja yuko Tandamti hapa, ukienda utamkuta. Yule mlemavu wa wakati huo yeye alikuwa macho pia hana, yeye mikono hana, imekatika humu, na miguu pia hana, imekatika kwenye mapaja, na macho hana. Siku moja akawa ameamka asubuhi, akawa anatambaa kama nyoka, na yule wa Tandamti pale namjua, akitembea kama anabilingita bilingita hivi, yuko Tandamti pale kwa wanaomjua, ila yule ana macho. Huyu aliyetokea katika nchi ya Iraki, huyu alikuwa hana macho na mikono hana na miguu hana. Sasa alikuwa ameamka asubuhi akawa anatambaa kama nyoka, kuna mahala akawa anakwenda. Sasa kuna bwana mmoja akawa anamfuatilia, huyu mlemavu anaelekea wapi asubuhi hii? Yule mlemavu akawa anakwenda anakwenda anakwenda, kumbe kuna mahala kuna kijimto kidogodogo kimepita. Yule mlemavu amezoea pale asubuhi huwa anakwenda kutoa matongotongo. Unajua kipofu akiwa amezoea mahala, hata bila kumuelekeza, bila kumshika mkono anaweza kwenda. Yaani akawa anajua hapa napita huku, napita huku, napasa papasa mpaka anafika. Na yule mlemavu ndo hivyo hivyo, ilikuwa anatambaa anatambaa mpaka anafika kwenye kile kijimto. Alivyofika pale akawa anaingiza uso wake kwenye maji, akawa anafanya hivi, anatoa, anaingiza, anatoa. Alikuwa anatoa matongotongo sababu mikono hana. Wewe ukienda kutoa matongotongo unaingiza huku, unaingiza huku, unatoa, unachukua mswaki unapiga. Yule mikono hana, anapigaje? Basi akawa anaingiza uso wake anatoa. Yule bwana aliyekuwa anamfuatilia akawa anamtazama, mwisho wake aone anaishia wapi. Yule mlemavu alivyomaliza pale, akamsikia yule bwana, akamsikia anasema alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Unasikia sauti tu, lakini yule bwana macho hana, hapo anasema alhamdulillah.
Mikono, kila mmoja anajua umuhimu wa mikono kwenye kushika, kila mmoja anajua. Yule bwana mikono alikuwa hana. Kila mmoja anajua umuhimu wa kutembea, unakwenda wewe yaminan shimalan, unatembea. Yule bwana alikuwa miguu hana. Kisha anasema alhamdulillah. Yule bwana akaenda kumuuliza, ndugu yangu, hebu niambie, nimekufuatilia kwa muda mrefu sana, kwa jambo gani wewe unamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala? Manake naona kuna neema kubwa wewe hauna. Kwa jambo gani unamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala? Yule bwana majibu yake akamwambia, idh atlaqa liya lisanan dhakiran wa qalban shakira. Mimi namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ameniachia ulimi wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na moyo wenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Idh atlaqa liya lisanan dhakiran wa qalban shakira, kwa sababu ameniachia ulimi wenye kumshukuru Allah subhanahu wa ulimi wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na moyo wenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa vitu hivi viwili vinanitosha mimi kumshukuru Mwenyezi Mungu, moyo na ulimi. Yaani yeye anaona zile neema ambazo Mwenyezi Mungu amempa na anapaswa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi na wewe tumegewa vingapi na Mwenyezi Mungu? Ndio maana Mtume akawa anamwambia Mama Aisha, afala uhibbu an akuna abdan shakura, hivi mimi sitakiwi kuwa ni mja mwenye kuwa na shukurani? Mtume alikuwa anafika mahala anafanya ibada mpaka miguu yake inavimba katika kumi hili la mwisho la mwezi mtukufu Ramadhani. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anajua anazo neema alizogewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana alikuwa anafanya ibada kwa ajili ya kurudisha shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sio tuna neema ngapi tumegewa na Allah? Tunakumbuka kufanya ibada kwa ajili ya Allah au ndio tunalala? Ikiwa mtume ambaye Mwenyezi Mungu alimpa kila kitu, ambaye yeye ndio shafiul umma, yeye ndio muombezi, yeye ndio kila kitu, manake peponi yeye kwake it's obvious, yani kuingia peponi ni lazima kwake yeye. Lakini bado mtume alikuwa anafanya ibada mpaka miguu inavimba, lengo lake akirudisha shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sio tuna neema ngapi Mwenyezi Mungu alizotupa? Siku moja nilikuwa nazungumza na rafiki yangu mmoja, Profesa Janabi. Nilikuwa naongea naye, akawa ananiambia, ustadhi, mimi nimegundua nina neema kubwa sana, lakini neema zangu hizi inawezekana nikawa si enjoy kama kuna baadhi ya watu ambao hali zao ni dhoful hali, maskini tu, na wanaenjoy maisha, naona wanafurahia maisha. Nikamuuliza kwa nini? Akanambia siku moja nilikuwa nimekaa nyumbani kwangu, nikawa nimekaa juu ya gorofa, nikaona pale jirani kuna kiwanja cha bwana mmoja amejenga boikota, kuna watu wanakaa pale ambao wanalinda kiwanja. Yule bwana ana mke na watoto wake wawili. Nimekaa gorofani nikaona yule bwana na mke wake wanaweka kuni kwa ajili ya kupika. Lakini baadaye nikaona wanacheza, wanafurahi, wanataniana, wanakimbizana. Sasa nikajiuliza, mbona wale maisha yao yanaonekana ni ya dhiki, ya tabu, wanachochea kuni pale ndo wale mlo wenyewe mmoja wanakula kwa siku, lakini wanaonekana wana furaha kulikoni yule ambaye anaonekana ana pesa. Akanambia bwana, mimi nikavutiwa kwenda kumuuliza yule bwana kwamba bwana, wewe mbona inaonekana una furaha sana? Nasema siku moja nikawa napita matani matani, nikamuuliza mbona unaonekana una furaha sana na mke wako wewe? Yule bwana jawabu lake anamjibu Profesa Janabi, anamwambia kwamba mimi nina furaha kwa sababu nimeridhika na kile ambacho Mwenyezi Mungu alichokuwa amenikadiria. Mimi nimeridhika na kile ambacho Mwenyezi Mungu alichokuwa amenikadiria. Tazama watu ambao ni wacha Mungu wao. Yaani maisha yake ya tabu, ya dhiki, lakini kwa kuwa anajua hii ni neema Mwenyezi Mungu mimi amenipa, na afya, na watoto, nacheka na wanangu, na furahi, na sababu gani mimi ya kuchukia kwa sababu ya neema ya mtu mwingine? Anasema mimi jambo hilo nimeridhika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mimi nina furaha, sishughulishwi na kile ambacho Mwenyezi Mungu alichompa mtu mwingine. Anashukuru kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu alichokuwa amempa. Wewe una vingapi Mwenyezi Mungu alivyokuwa amekupa? Wacha niwapeni jambo moja. Mimi nilipata bahati siku moja ya kwenda kufuturu kwa mzee Bakhresa pale Masaki. Mimi huwa napatapata vijibahati hivi kutembea tembea kidogo. Nikapata bahati siku moja kwenda kufuturu pale Masaki kwa mzee Bakhresa nyumbani kwake. Mashallah. Ile seble ya mzee ipo kama msikiti kubwa sana.
Kubwa. Kama kuna mtu ashawahi kuingia pale anajua sebule ya mzee kubwa sana. Mwenyezi Mungu amuhifadhi mzee wetu, kubwa sana. Tulipoingia pale kwenda kufuturu, kulikuwa na ghasia za kila aina, kila aina ya chakula unachokijua wewe ilikuwepo pale, kila aina ya chakula unachokijua wewe. Si unajua tumeingia kwa mzee, na mzee ndo mzee kama unavyojua, kuna kila aina ya chakula. Basi nikamuona mzee kakaa kwenye kiti chake, ana kiti chake fulani, kakaa kwenye kiti chake. Mzee analetewa chai ya rangi ile isiyokuwa na sukari, na kisha mzee kaletewa na kipande sio cha muhogo kile kwenye kisahani kaletewa pale. Vile vyakula vingine vyote pale mzee alikuwa hali. Mimi kwa uonzolomo wangu, maana wazalamu hata uonzolomo. Mimi kwa uonzolomo wangu nikashindwa kustahimili ile hali. Nikala. Baadaye tumemaliza, nikasema hata mimi nitauliza. Jamani, kwani mzee mbona vitu vyote hivi hali? Kaambia, mzee hakuna hata kimoja anachotumia hapo. Hakuna hata kimoja anacho, vyote hivyo kakatazwa hivyo. Vyote kakatazwa hivyo. Hakuna hata kimoja anachotumia hapo. Sio kuku, maini, si bata mzinga, sijui tasi, jodari. Yaani wote walikuwepo, chakula unachokijua wewe. Sio sangara. Maana yake ukitaja samaki, sangara sio samaki bwana. Unaambiwa samaki unataja sangara. Samaki jodari, tasi, yani kuna samaki hao unajua huyu samaki. Sasa wote hao walikuwepo, lakini mzee wale wote agusi. Kaambia mzee hao wote kakatazwa hao, agusi hao. Pale ndio nikaamini kwamba ipo sababu ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani wewe unaweza ukajiona mimi Mwenyezi Mungu mimi kalofa, lakini kumbe kuna kitu wewe Mwenyezi Mungu amekupa kikubwa ila wewe ukioni. Kuna kitu kikubwa ila wewe ukioni. Lau kama Mwenyezi Mungu angeamua kuchange ile akupe wewe utajiri, kisha ile hali ya utajiri akupe wewe, wewe ungejiona na mtihani mkubwa sana kwenye maisha yako. Ndiyo Mama Aisha anaambiwa na Mtume, afala uhibbu an akuna abdan shakura, hivi mimi sitakiwi kuwa ni mja mwenye kuwa na shukurani? Wewe una vingapi Mungu alivyokupa? Au unamtazama yule kwa sababu ana utajiri, pengine ana mtihani yule ambao wewe akikupa Allah Subhanahu wa Ta'ala uwezi. Uwezi. Mimi nina marafiki wengi, na rafiki yangu mmoja zamani alikuwa ni gavana wa benki kuu. Zamani alikuwa ni gavana wa benki kuu. Baadaye akawa ni mkurugenzi wa NBC. Baadaye akawa ni mkurugenzi wa Amana. Hii Kariakoo inafunguliwa Amana, aitwa Dr. Idrisa. Rafiki yangu sana mimi. Alikuwa mkurugenzi wa TANESCO vile vile Dr. Idrisa. Sasa Mwenyezi Mungu alimpa mtihani wa maradhi ya kensa. Kampa mtihani mpaka leo mtihani huo anao. Siku moja baada ya salatul fajri kule kwetu Tegeta, naweza kuswali kawaida huwa naongea ongea naye. Akanambia, ustadhi, yani kama kuna kitu natamani kwenye maisha yangu, yani kama ingelikuwa naweza kutoa utajiri wangu wote, na mashallah Mwenyezi Mungu kamruzuku, ningeweza kutoa utajiri wangu wote nimpe mtu ili mimi anipe kitu chaitwa afya. Yani kama ingelikuwa inawezekana nimpe mtu utajiri wangu wote, mimi huyo mtu anipe afya, kwa sababu yani kashangaika mpaka Korea, Japani, yani dunia unapojua wewe kafika na mtu hajapona. Lakini anatamani angepata afya ambayo wewe leo ukikaa unatembea una afya unajiona una kitu, lakini kuna mtu ana pesa anatamani apate kitu aitwa afya. Afala uhibbu an akuna abdan shakura. Mtume anamjibu Mama Aisha, hivi sitakiwi kuwa ni mja mwenye kuwa na shukrani? Kuna mangapi Mwenyezi Mungu alionineemesha mimi? Ukimtazama aliyekuwa juu yako wewe huwezi kuona kama una neema, lakini ukijitazama wewe ulivyokuwa navyo na ukaridhika na namna ulivyogewa, utagundua kama wewe umegewa vizuri sana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani utagundua kuna neema Mwenyezi Mungu amekupa ambazo mtu mwingine hakupewa, ila wewe kwa sababu unamtazama yule wa juu unajiona wewe ukupewa, lakini wallahi umepewa. Na ukitaka kulijua hilo, nenda Ocean Road pale. Nenda Ocean Road pale. Unajua Ocean Road kuna watu ambao wanaumwa yale maradhi yanaitwa ni terminal illness disease, magonjwa ambayo yasiyotarajiwa kupona, cancer. Nenda pale. Nenda pale ukaone watu, mtu uso umemegeka huku, mwingine mkono, mwingine utumbo uko nje. Yaani kuna watu wanaumwa kiasi ambacho ukifika pale unaweza ukasema alhamdulillah, unanywa mikono juu kwamba mimi kumbe nina neema kubwa, ila wewe huioni hiyo. Wewe hiyo huioni. Sasa moja ya njia iliyokuwa bora ya kushukuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni katika kumi hili la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ili ndio kumi la kujipinda, Kurudisha shukurani kwa Allah, kumuonyesha Mwenyezi Mungu kwamba mimi kuna neema umenipa. Na wallahi Mwenyezi Mungu anasema la in shakartum la azidannakum, lau kama mtashukuru Mwenyezi Mungu atakuzidishieni. Wakati mwingine dhiki na mitihani na misukosuko kwenye biashara, kwenye kazi, maradhi, ni kwa sababu tumeacha kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kumshukuru sio kusema alhamdulillah tu, hilo ni neno dogo. Shukurani maana yake ni kujipinda kwenye ibada, kumuonyesha Mwenyezi Mungu kwamba mimi ni mnyenyekevu kwako. Wallahi mtu akijipinda kwenye ibada, Mwenyezi Mungu lazima ampe makhraja, lazima, lazima, kwa sababu Mwenyezi Mungu moja ya sifa yake, inna Allaha la yukhlifu almi'ad, Mwenyezi Mungu hawezi kukhalifu miadi yake, kwamba mtu akajipinda kwenye ibada na akamtegemea Mwenyezi Mungu ukweli wa kumtegemea, Mwenyezi Mungu hawezi kumwacha huyo mtu. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yule mtu ambaye atakayemcha Mwenyezi Mungu, yani akafanya ibada sawa sawa, Mwenyezi Mungu lazima ampe matokeo. Haijalishi unapitia hali ngumu ya kiasi gani, lakini ukikumbuka kumshukuru Mwenyezi Mungu, ukakumbuka kufanya ibada mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukajipinda na dhati, ukatawakali kwa Allah, wallahi Mwenyezi Mungu anakupa makhraja. Wako watu waliotawakali ukweli wa kutawakali kwa Allah, Mwenyezi Mungu aliwapa makhraja. Msomeni Ayub, wa Ayuba idh nada rabbahu anni massani yadhur wa anta arhamur rahimin. Kila mmoja anajua Ayubu alipatwa na mtihani wa maradhi, kila mmoja anajua. Akawa anaoza, Ayubu anaoza, upande wake mmoja ukawa unatoa funza, wote ukaisha, maradhi akawa yanamtafuna. Lakini Ayubu alichokifanya, kwa sababu alikuwa na ule ukweli wa kutawakali kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, anta arhamur rahimin, wewe ndio arhamur rahimin. Yani aliamini kupitia Allah Subhanahu wa Ta'ala Mwenyezi Mungu ndiye anaweza kumponya. Mategemeo yake yote akayaegemeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akasemaje? Fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dhurri, tukamjibu Ayub na tukamponya katika yale maradhi yake aliyokuwa nayo. Huyo ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani mtu akiwa na ile haka tawakkul, yani ukweli wa kutawakali kwa Allah, akamtegemea Allah ukweli wa kumtegemea, Mwenyezi Mungu lazima ampe makhraj, lazima. Kwa hiyo dhiki na mitihani na misukosuko, biashara, kazi, mtihani ni kwa sababu tumeacha ukweli wa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama watu wanamshukuru Allah, wallahi Mwenyezi Mungu hawezi kumpa mtu mitihani na dhiki katika maisha yake. Mwenyezi Mungu hawezi kukhalifu miadi yake. Lazima Mwenyezi Mungu atampa makhraja. Msome Yunus alayhi salam, ambapo alipokuwa amemezwa kwenye yule samaki mkubwa chewa, nini alichokifanya? Alirudisha mategemeo yake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yunus alisema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. La ilaha illa anta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Na aliposema maneno hayo Mwenyezi Mungu akasema fastajabna lahu wa najainahu minal ghammi wa kadhalika nunjil mu'minin, tukamuokoa Yunus alayhi salam, na hivyo ndivyo tutakavyookoa waumini wengine. Wanajainahu minal ghammi, tukamuokoa katika mtihani ule aliokuwepo nao. Wakadhalika nunjil mu'minin. Na ikiwa mtu atatawakali sawa sawa kwa Mwenyezi Mungu, akawa na imani ya sawa sawa, Mwenyezi Mungu anasema naye pia tutamuokoa mtu huyo. Kwa hiyo kumbe mtu akiwa na imani na akikumbuka kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye kila jambo, Mwenyezi Mungu anampa makhraja. Ndio maana unaona Mtume alikuwa anajipinda kwenye kumi hili akifanya ibada mpaka miguu yake inavimba. Sio leo wewe unalala au umesimama dakika zako mbili tatu unaona nimechoka. Mtume alikuwa miguu inavimba. Sasa Mtume alikuwa na shida gani? Mtume alikuwa na shida gani? Alikuwa hana shida Mtume, pepo ilikuwa ni uhakika kuingia, lakini bado Mtume alikuwa anafanya ibada. Kwa nini? Kwa sababu ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali ilifika mahala Mtume katika kumi hili la mwisho, ilikuwa ndiyo kumi ambalo Mtume akileta istighfar, akimuomba msamaha sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, sana kwenye kumi hili la mwisho sana.
Mpaka ikafika mahala Mama Aisha akaenda kumuuliza Mtume kwamba ikitokezea nimeudiriki usiku wenye cheo nifanyaje, dua gani niombe? Mtume ndo anamfundisha ile dua, kuli Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Mtume anamfundisha Mama Aisha kwamba ukiudiriki usiku wenye cheo hakuna cha kumuomba isipokuwa muombe Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Unajua watu hawajaelewa, yani kwenye kumuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala ndio kwenye kila kitu. Usiombe pesa, umediriki usiku wenye cheo usiombe pesa. Mtume anamfundisha Mama Aisha dua iliyokuwa bora. Usiombe watoto, biashara pengine ngumu, kwa sababu ya Arabi biashara yangu ngumu. We muombe msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Unajua kwa nini? Unajua kwa nini Mtume akamfundisha Mama Aisha? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara. Yani ukimtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, riziki zake, neema zake unazipata. Ndio maana Mtume akamfundisha Mama Aisha kwamba utakapoudiriki usiku wenye cheo, quli, sema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Yani Mwenyezi Mungu wewe ni msamehevu na unapenda kusamehe, nisamehe mimi. Ukiupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, kila kitu umefanikiwa. Yani biashara itakuwa nyepesi, maradhi utapona, kazi yani unachokijua wewe utakipata kwa sababu umepata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo usiende kwenye Lailatul Qadri ukawa unaomba ya Rabbi pesa, ya Rabbi maisha yangu magumu, ya Rabbi biashara. Wewe muombe msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwenye kumuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu atawaleteni mvua yenye kheri. Wayumdidukum bi amwal, Mwenyezi Mungu atawaleteni mali. Kwa nini mmeleta istighfar? Ndio yule Imam Busiri alifuatwa na watu kwenda kuambiwa, bwana Imamu, hali imekuwa mbaya, mvua hazinyeshi, tufanyaje? Jawabu lake lilikuwa ni moja tu, istaghfirullah, mtakeni msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Wakarudi, mambo yamekuwa magumu, wakaenda watu wengine, nimekuja mimi watoto sipati na mke wangu. Jawabu la imamu anawaambia istaghfirullah, mtakeni msamaha. Jawabu lake lilikuwa ni moja tu, mtakeni msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu kwenye istighfari ndio kuna baraka za Allah subhanahu wa ta'ala. Yaani Mwenyezi Mungu akishakusamehe kila kitu chake umekipata. Ndio maana Mtume alikuwa akiza istighfari kwa wingi katika kumi hili la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo hakuna wakati uliokuwa bora wa kumtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, na ukitaka mambo yako yawe mazuri kama kumi hili la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume katika moja ya hadithi yake anasema, mimi ninamtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala na ninatubia kwake fil yaumi akthara min 70 marra, kwa siku Mtume anasema zaidi ya mara 70. Yani anatubia kwa Allah na anamuomba msamaha Allah zaidi ya mara 70. Sasa Mtume alikuwa na madhambi? Mtume alikuwa hana dhambi. Mtume alikuwa na makosa gani? Mtume alikuwa hana makosa, lakini alikuwa anatubia na anafanya istighfar. Kwa nini? Kwa sababu Mtume alikuwa anajua istighfar inapelekea mtu kupata riziki, kufungulia mambo yake na kila kitu kuwa chepesi kwenye maisha yake kwa sababu ya istighfar. Na hakuna dua iliyokuwa bora kama dua ya istighfar. Hakuna dua iliyokuwa bora kama istighfar. Yaani wewe ukitaka ufanikiwe kwenye jambo la aina yako yoyote, wewe kuwa na utamaduni wa kufanya istighfari kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii istighfari, astaghfirullah, astaghfirullah, imekuja katika matamko tofauti tofauti, lakini wewe astaghfirullah, yani istighfar. Yani hakuna neno ambalo Mwenyezi Mungu analipenda na ghadhabu zake zinapoa na anakuwa mwepesi kumpa mtu anachokitaka kama istighfar. Ndio maana kwenye dua yoyote ukiomba bila kuleta istighfar, dua yako haipokelewi. Yaani dua ina shuruti zake. Katika miongoni mwa masharti ya dua ni kuleta istighfar. Ukitaka dua yako ipokelewe, leta istighfar. Na ukitaka dua yako isipokelewe, usilete istighfar. Ukitaka dua yako ipokelewe, mswalie Mtume. Na ukitaka dua yako isipokelewe, acha kumswalia Mtume. Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema, ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Yani Mwenyezi Mungu hakuwa ni mwenye kuwaadhibu watu hali ya kuwa mtume yupo katikati yao. Yani maana yake ni kwamba watu wakiwa wanakithiri kwenye kumswalia mtume, wakiwa wako pamoja na mtume, Mwenyezi Mungu hawezi kuwapa mitihani. Lakini Mwenyezi Mungu akasema tena, wama kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfirun, na Mwenyezi Mungu hawezi kuwapelekea watu mitihani ikiwa wanaleta istighfar. Unaona? Yani mtume na istighfar. Ukitaka upokelewe dua yako, mkamate mtume. Ukitaka upokelewe dua yako, kamata istighfar. Na ukitaka dua yako isiende, acha kumswalia mtume. Ndio maana katika dua moja ya sharti yake lazima useme alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam, lazima wassalatu wassalamu ala rasulillah, na mwishoni kule wasallallahu ala sayyidina Muhammad. Sasa wewe omba dua alafu usimtaje mtume, uone kama utapokelewa. Ikiwa ibada ya sala tu haipokelewi kama mtume hajatajwa, maana kumswalia mtume katika raka ya mwisho ni nguzo katika sala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka hamid. Ni nguzo. Usipoleta hiyo sala yako yenyewe batil. Yani umeona mtume alivyokuwa na umuhimu. Sasa istighfar na kumswalia mtume ndio mtu dua yake inapokelewa, na ndio dua bora hizo, shikamana nazo. Istighfar, kumuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Unaweza ukawa na kila aina mavitabu unayoyajua wewe, si una Kanzul Arshi, si una Tayyibul Asmaa, si una kitabu gani, yani kila aina ya kitabu unacho wewe, lakini kwenye dua yako kama hujaita istighfari, dua haipokelewi. No. Kwenye dua yako kama hujamswalia mtume, dua yako haipokelewi. Na ili upokelewe, dumu katika vitu hivi. Na unaweza ukawa unaleta istighfar na kumswalia mtume na dua yako ikapokelewa. Vitu hivyo viwili, istighfar na kumswalia mtume, dua ikapokelewa. Kwa nini? Kwenye istighfari kuna siri kubwa. Kwa hiyo mtume ilikuwa kwenye kumi la mwisho hili ilikuwa ameshikamana sana istighfar. Kwanza ilikuwa akisimama qiyamu layli sana. Pili ilikuwa akijitenga wakati fulani ya itikafu, akitenga muda kukaa msikitini. Tatu alikuwa akileta istighfar, alikuwa akifanya sana istighfar, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Sasa ikiwa mtume ilikuwa ana madhambi, si hapa tuna midhambi ya kila aina, na lau kama madhambi angekuwa na harufu tungekimbiana hapa. Sasa ikiwa sisi tuna madhambi ya kila aina, ni kwa kiwango gani atakiwa tumuombe msamaha Allah subhanahu wa ta'ala? Mnaona wakati fulani mvua zinakuwa hazinyeshi kwa sababu tumekithiri katika madhambi, hatumuombe msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Mazao yamekuwa mtihani kwa sababu hatufanyi istighfari ya kumuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Watoto wamekuwa panyarodi, hawaelewi darasani, panyarodi wamekuwa wengi, wezi watoto, ukimwambia fanya hivi anafanya hivi, nenda anarudi, mwambia rudi anaenda. Hatufanyi istighfar, hatumtaki msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini lau kama watu wakishikamana na kumtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu anateremsha baraka zake kwenye kila jambo, kwenye kila jambo na ulijua wewe. Allah subhanahu wa ta'ala analeta baraka. Kwa sababu gani? Ya kumuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni kumi la mwisho ambayo yatakiwa kila mmoja ajibidiishe kwenye ibada, sio la kucheza. Innamal a'malu bikhawatimiha, matendo utazama mwishoni bwana, huku mwishoni huku ndio kwenye kila jambo. Inawezekana umefunga siku 20 ukaona umefunga, lakini ukija ukiharibu mwishoni, saumu yako yote inakuwa ni batil, yote inakuwa imeharibika. Lakini kama umekuja mwishoni ukamaliza vizuri, Allah subhanahu wa ta'ala anaipokea funga yako na inakuwa ni sababu ya kusamehewa madhambi yako. Kwa sababu inawezekana kuna watu leo tunapozungumza Ramadhani wanakwenda kumaliza, lakini hawajapata fursa ya kusamehewa madhambi yao na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu hawajaitumia vizuri Ramadhani. Yaani mtu alikuwa anajua Ramadhani ni kukaa na njaa kuanzia asubuhi mpaka jioni khalas. Lakini alikuwa hajui kwamba ndani ya Ramadhani kuna ibadati ambazo yatakiwa yeye aweze kuzifanya zinazoweza kumfanya yeye awe karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala kwenye kila jambo. Kwa hiyo ni fursa hii katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwenye kumi hili la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, kila mmoja atengeneze vizuri mwisho wake katika ibada, kwa sababu hakuna mwenye uhakika baada ya Ramadhani ya mwaka huu kama Ramadhani ya mwakani utaipata. Nilikuwa nawaambia waumini wangu pale msikitini Mtambani mwaka jana kwamba jamani, Ramadhani ya mwakani, yani ya mwaka huu, kuna baadhi ya watu humu tutakuwa hatupo nao msikitini humu, watakuwa washatangulia mbele ya haki, ima mimi imamu au nyinyi maamuma wangu, kuna watu watakuwa hawapo. Walikuwa hawajanielewa, Basi kile kitambo cha mwaka jana mpaka kufikia Ramadhani, kabla ya Ramadhani mwaka Shaabani ile, waumini wangu watano wameenda na maji. Watano ambao nilikuwa nawaswalisha tarawih pale, nilikuwa nikisimama kabla tarawih natoa kilima, jamani jamani, Ramadhani ya mwaka huu tuifunge, hatuna uhakika Ramadhani ya mwakani. Watano kati ya wale wameenda. Sasa na sisi ambao tuko hapa hatujui Ramadhani ya mwakani tutakuwepo au hatutokuwepo. Maanake siku hizi umauti wenyewe tunatembea nao na hatufiki hata kwenye umri wa miaka 70 huko hatufiki. Hatufiki kwa hali iliyokuwepo hivi sasa. Yaani sasa hivi ukifanya research mtaani kwako, ukimtafuta mzee mwenye miaka 100 sasa hivi mtaani kwako pengine usimpate. Pengine usimpate. Yaani unaweza Kariakoo nzima ukazunguka hii, mzee mwenye miaka 100 pengine kama yuko mmoja. Yaani umri wa kuishi umepungua sana. Na tunaondoka ni vijana. Fuatilia misiba mingi wanaondoka sasa hivi ni vijana. Yaani mtu mzee sana kaishi sana miaka 60, 65, hapo. Hapo ndio watu wanaondoka. Kwa hiyo ukipata fursa kama hivi katika Ramadhani itumie vizuri, kwa sababu huwezi kujua Ramadhani ya mwakani itakuwaje. Na huwezi kujua matendo yako yatakuwaje. Kwa hiyo tumia vizuri ili ukiondoka katika mwezi mtukufu Ramadhani uondoke hali ya kuwa umesamehewa madhambi yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni kumi ambalo Mtume alikuwa akilitumia kufanya ibada kwa wingi sana, na ndio imani yake ilikuwa ikiongezeka zaidi kwenye kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Imani ya Mtume ilikuwa inakuwa juu zaidi kwenye kumi la mwisho kulikoni katika kumi lingine lolote, kulikoni katika miezi mingine yoyote. Kumi hili imani ya mtu inakuwa ipo juu zaidi. Yaani hakuna kheri ambayo unaacha kuikimbilia katika kumi hili. Kila kheri unaiona ipupie, ifuate ile kheri kumi hili la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hata jana au leo nilikuwa naona nimeona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, kuna katoto kamoja amekaasili kale katoto. Kalikuwa kametupwa, kakaenda kakaokotwa kale katoto, kakaenda kuhifadhiwa. Nikaona rais amekachukua kale katoto na kwenda kukalea kale katoto. Yaani amekuwa mtoto wake, amemwasili yule mtoto, amekuwa mtoto wake. Kwa mujibu wa sheria anakuwa mtoto wake. Yaani inaonyesha namna gani ile imani ya hali ya juu. Yaani kumi hili imani ya mtu inakuwa inaongezeka kwa kiwango kikubwa sana. Na hivi ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bali imefika kiwango Mtume hata ile siku ya Eid ilikuwa inafika mahala alikuwa akitembea kuangalia kuna nyumba gani ya mayatima ambao walikuwa hawana chakula cha kukila. Kuna nyumba gani ya mayatima ambao hawana chakula, Mtume alikuwa anapita anawapa chakula. Kwa hiyo kumi hili imani inakuwa ipo juu na kila mtu atakiwa aweze kuitumia vizuri fursa hii ya kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, sababu ikiondoka hii hakuna mtu ambaye anaweza akajua kama mwakani atakuwepo. Lakini pia kuna usiku wenye cheo ndani yake. Ukifanikiwa kuudiriki usiku huo ni sawasawa umefanya ibada zaidi ya miezi 1000. Zaidi ya miezi 1000 umefanya ibada. Usiku wenye cheo unapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama kuna upuuzi yatakiwa mtu aweze kuuacha, basi ni katika wakati kama huu. Turudishe shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Turudishe shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya ibada, kwa sababu tuna neema mbalimbali ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha. Inshallah mimi nikomee hapa kwa leo, kwa sababu kuna sehemu nimealikwa pia iftari. Darasa yangu isimamie hapa, na kama kutakuwa na maswali mawili au swali moja inshallah tukaribishe swali, kisha baada ya hapo inshallah tuweze kuomba dua na tuweze kutawanyika kwa ajili ya kwenda kujiandaa na iftari, kama kutakuwa na swali. Kama hakuna swali tuweze kufunga darsa insha Allah kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala akitujalia tuweze kukutana Jumatatu ikiwa Allah atatupa taufiki ya kukutana. Maanake siku hizi mambo yenyewe yamekuwa fimbo msagulano. Afya zimekuwa mtihani, vijana wadogo tunaumwa sukari, mwingine ana pressure, mwingine kila aina ya magonjwa siku hizi, figo, mara sio filigisi imefeli, mara yani kila aina ya maradhi yanao vijana sasa hivi. Zamani tulikuwa tunajua wazee ndio wanaumwa, lakini siku hizi vijana ndio wanaumwa. Ndio maana vijana wengi sasa hivi utawakuta wanafunga kilemba, inaonyesha vijana wako sawa. Bwana Singo, wanaoumwa ni vijana, sio wazee. Vijana ndio wanaumwa siku hizi.